Watu inatakiwa watambue ule uwanja wa KMC.
Sisi pale hatuna uwanja, sio wa kwetu. Sisi pale ni uwanja wetu kikanuni.
Namna hiyo na sisi Yanga.
Kwa hiyo tumewauliza watu wa halmashauri, bana, yaliyosemwa na TFF yanawezekana? Wametuambia tuwe na subra.
Namna hiyo, na kama KMC itashindikana,
sisi mpango wetu ni kuifuata B ilipo.
Yaani tutamfata mai wetu mkia nyuma kule Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwa hiyo A ikizuiliwa tunakwenda kwenye B, wala sio swala la kificho.
Namna hiyo, na ukweli ni kwamba
ili mchezaji apate thamani kwenye mpira wa Tanzania ni lazima alinganishwe na Pacome Zouzoua.
Halafu semaji Ali Kamwe, hivi uliwaambia nini mikia nyuma?
Watupe mchezaji wetu kipindi hiki au abaki aendelee kugongesha
miamba, ila dalili za kumpata mchezaji wetu.
Dalili naziona, wamenielewa. Dalili naziona.
Namna hiyo. Kwa hiyo unawaambia nini hawa mikia nyuma?
Nasemaje, wajichanganye, bado siku mbili hapa. La haula wala quwata. Pap, mfukoni kitu.
Na uzuri dirisha la usajili bado halijafungwa, Simba mikia nyuma.
Wajichanganye sasa hapa. Hizi siku mbili hizi tuwafurahishe.
Alafu utamu wa mai wetu Simba mkia nyuma hivi unaliwaje?
Utamu unaliwa kwa karibu.